Vuguvugu la uchaguzi wa mwenyekiti ngazi ya taifa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado linaendelea kushika kasi, huku baadhi ya watu wakitoa maoni yao mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea. Kwa hali ilivyo mpaka hivi sasa Chadema yanayoendelea, wana kazi kubwa na kazi iliyopo mbele yao ni kumchagua mwenyekiti wa chama hicho, ambako tayari mpaka hivi sasa Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti ameonyesha nia ya kugombea, huku baadhi ya wanachama wakienda kumwomba mwenyekiti Freeman Mbowe kugombea ama kutangaza nia ya kugombea kwenye nafasi hiyo. Bado vuguvugu ni kubwa la uchaguzi kwenye chama hiko, na ni wazi ya kuwa ukimsikiliza mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na makamu wake Lissu, utagundua ya kuwa kuna moto mkubwa upo kwenye vifua vyao ambao umesambaa hadi kwa wanachama, na hivi tunavyozungumza unaweza ukakuta tayari iko chuki na maneno ndani ya mioyo ya wanachama na makundi mawili yanayogawanyika kwenye kinyang'anyiro hiki. Jana mwenyekiti Mbowe amesema hakuna haja ya kugawana mbao na akasisitiza kuwa lolote litakalotokea ni lazima mtoto Chadema abaki salama. Pia akasema kuwa uongo sio mzuri na akaeleza ya kwamba anaona jinsi anavyoshambuliwa kwenye vyombo vya habari ndani ya siku mbili hizi. Utakumbuka ndani ya siku hizi mbili za nyuma zilizopita, makamu mwenyekiti ambaye ameonyesha nia ya kugombea nafasi hiyo Tundu Lissu amefanya mahojiano katika vituo mbalimbali vya habari, lakini jana kwa upande wake Lissu pia amesema kuwa mtu aliyemleta yako maneno ameyazungumza ambayo kimsingi kwa namna moja ama nyingine yanaonyesha namna gani joto na vuguvugu lilivyokuwa kubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ukisikiliza kauli na za mijadala ya wanasiasa hawa manguli ndani ya Chadema, unagundua kuwa kazi kubwa iliyopo ndani ya Chadema ni kukiunganisha chama hiko mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi. Lakini moja ya vitu ambavyo watu wengi wanavitilia shaka ni kwamba historia inaonyesha kuwa hakuna mwanachama ama mgombea wa nafasi ya wenyekiti aliyewahi kugombea nafasi hiyo akabaki salama ndani ya chama. Yaani aliyewahi kugombea kwenye hiyo nafasi dhidi ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe na akabaki kuwa salama, kwa maana ya kwamba lolote linaweza kumkuta, na hatari iliyopo ni kwamba watu wengi wanaeleza historia inaonyesha Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu, aliwahi kugombea nafasi hiyo, lakini naye aliondoka ama aliondolewa kwenye chama hiko kwa sababu ambazo yeye alisema hajawahi kuiona, alikuwa tu anaisikia figisu na kuto kuwepo kwa demokrasia kwenye chama hiko akiwa nje ya chama, lakini baada ya kuingia ndani ya chama hiko ameona kwamba demokrasia haipo ndani ya chama. Naye ulipomalizika uchaguzi aliondoka kwenye chama hiko. Lakini kumbukumbu pia zinatukumbusha Zitto Zuberi Kabwe ni moja kati ya watu ambao waliwahi kugombea nafasi ya wenyekiti wa Chadema dhidi ya Freeman Mbowe, naye akumaliza salama kwenye chama hiko na aliondoka kwa maneno pia na baadaye kwenda kuanzisha chama kipya kinachojulikana kama ACT Wazalendo. Nini hasa tukitarajie kwenye vuguvugu hili ikiwa Mbowe ameomba saa 48 za kuwajibu wanachama waliomuomba kutangaza nia rasmi ya kugombea nafasi hiyo? Kipi tukitarajie? Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama Freeman Aikaeli Mbowe kurudi kwenye nafasi hiyo au kujiondoa kabisa kwenye kinyang'anyiro hicho? Saa 48 zitatujibu.